الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: الحجر الأسود لا يضر ولا ينفع. حجر الأسود halidhuru wala halinufaishi. Jiwe jeusi lile lililo pale katika Al-Kaaba, la yadhuru wala yanfa, halidhuru wala halinufaishi. An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu annahu jaa ila al-hajar al-aswad faqabbalahu. Ipokewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ni kwamba alikuja katika Hajarul Aswad akalishumu. Waqala, akasema, ama wallah inni la a'lamu annaka hajarun la tadhurru wala tanfa, mimi najua na hapa kwa Allah, mimi najua kwamba wewe ni jiwe hudhuru wala hunufaishi. Walaula anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka, lau mimi sikumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akikushumu nisingekushumu. Walaula anni raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuka, lau sikumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akikushumu nisingekushumu. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qultu wa hadha idha kana fi al-hajar al-aswad alladhi fi al-ka'bati al-musharrafa la yadhurru wa la yanfa faghayruhu min hijari al-quburi wat-tawabit wal-qibab min babi aula la tadhurru wala tanfa. Asema jambo hili ikiwa katika Hajarul Aswad ambapo jiwe hilo liko katika Al-Kaaba yenye kutukuzwa, ni kwamba halidhuru jiwe hilo wala halinufaishi. Faghairuhu, lisilokuwa hilo katika mawe ya makaburi, watawabit, na masanduku yale yanayotiliwa maiti, walqibab, na makuba yale yaliyo juu ya makaburi, mimbabi aula, ni aula kwamba hayadhuru na hanufaishi. Ikiwa jiwe lile aliloliweka Mtume sallam, jiwe linalotoka mbinguni, Mtume aliliweka pale katika Al-Kaaba kuonesha utukufu wake, na ni jiwe lilikuwa jeupe sana, lakini kwa madhambi ya watu ile kushumu na kulishika jiwe lile likabadilika likawa jeusi kwa madhambi ya watu, likaitwa Al-Hajarul Aswad, lakini lilikuwa jeupe kama maziwa, kama wanavyosema maulama. Kwa hiyo jiwe lile ni jiwe tukufu, lakini halidhuru wala halinufaishi. Anayedhuru na kunufaisha ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Zinasema Sheikh rahimahullah, ikiwa jiwe hilo halidhuru na halinufaishi, mawe mengine ni bora zaidi kwamba hayadhuru na hayanufaishi. Mawe ya makaburini, mawe ya hizo tawabit, masanduku yao na hayo makibab. Alqibab jamu qubba, yanayowekwa juu ya makaburi na kufunikiwa makaburi. Kwa hiyo haya pia hayadhuru, mimbabi aula kwamba hayadhuru haya wala hayanufaishi. Qala walau anna rajulan ghayra Umar qala hadha alqawla laqala anhu almubtadi'a biannahu wahabi. Lau mtu mwingine asiyekuwa Umar angesema maneno haya, wazushi wangesema huyu ni wahabi, huyu ni wahabi, kwa nini kasema maneno haya? Lakini ni maneno ya sawa, si maneno ya makosa. Sababu naam, alhajarul aswad halidhuru wala halinufaishi, ndiyo, lakini ni sunna kulishika, kulishumu ni sunna, kwa sababu Mtume amefanya hivyo kwa sababu ya utukufu wa jiwe hilo linatoka mbinguni, lakini halidhuru na halinufaishi. Qala fama huwa qawluhum fi amiri almu'minin al-Faruq Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alladhi ta'allama fi al-madrasati an-nabawiyyah madrasati at-tauhid was-sunnah.
Fama huwa qawluhum, ni yapi maneno yao kwa Amiri al-Mu'minin al-Faruq Umar ibn al-Khattab, ambaye amesoma katika madrasa ya utume, madrasa ya tauhid na sunna, amefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maneno yake ni maneno ya sawa, si maneno ya makosa, kwamba al-Hajarul Aswad halidhuru na halinufaishi, wala watu hawaabudu Hajarul Aswad. Waislamu wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hawaabudu jiwe lile jeusi lililo katika al-Kaaba. Tahrimu al-halifi bighairi Allah, kuharamishwa kuwapa kwa asiyekuwa Allah. Alhalif, kuwapa, watu wanaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, si kwa kisichokuwa Allah. An Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adraka Umar ibn al-Khattab wa huwa yasiru fi rakbi wa Umar yahlifu bi abi. Mtume sallam alimdiriki Umar ibn Khattab na huku anakwenda katika msafara, na Umar anaapa kwa baba yake. Fanadahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akawaita akawaambia, ala inna Allaha yanha, inna Allaha azza wa jalla yanhaakum an tahlifu biabaikum, fahamuni Allah azza wa jalla anakukatazeni kuwapa kwa baba zenu. Ala inna Allaha azza wa jalla yanhaakum an tahlifu biabaikum, fahamuni Allah azza wa jalla anakukatazeni kuwapa kwa baba zenu. Faman kana halifan falyahlif billah au liyasmut, anayetaka kuwapa na ape kwa Allah au anyamaze. Faman kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, anayetaka kuapa kwa aape kwa Allah au anyamaze. Kwa hiyo kiapo ni kwa Allah, kwa sifa za Allah, si kuapa kwa kitu kingine. Wallahi, billahi wa rabbil Kaaba, lakini sio kuapa kwa asiye kwa Allah, inakuwa kufur. Wa fi lafdhin akhar li Muslimin inda raqm 1646 anhu عن عبد الله بن عمر أيضا رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان حالفا فلا يحلف إلا بالله، anayetaka kuapa asiape isipokuwa kwa Allah. Man kana halifan fala yahlif illa billah, anayetaka kuapa na aape, yani asiape isipokuwa kwa Allah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف منكم فقال في حلفه باللات والعزى فليقل لا إله إلا الله، ومن قال لصاحبه لا أقامرك فليتصدق بشيء. Imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man halafa minkum, anayeapa katika nyinyi, faqala fi halifihi, akasema katika kiapo chake, billata wal uzza, akaapa kwa masanamu hayo. Billata wal uzza, haya ni masanamu waliokuwa wakiabudu kaumu Nuh. Kwa hiyo akaapa kwa Lata na Uzza. Faliyaqul, na aseme la ilaha illa Allah, aseme kuvunja ukufuru hiyo ya kuapa kwa Lata na Uzza, aseme la ilaha illa Allah. Waman qala li sahibihi ta'ala uqamiruka, na anayemwambia mwenzake njoo nikufanyie kamari, faliyatasaddaq bishai, na atoe sadaka kwa kitu chochote. Kuvunja kauli yake hiyo, atoe sadaka kwa kitu chochote. Waman qala li sahibihi ta'ala uqamirka faliyatasaddaq bishai, anayemwambia mwenzake njoo tufanye kamari au nikufanyie kamari, faliyatasaddaq bishaiin, na atoe sadaka kwa kitu chochote, kuvunja hilo neno hilo la kamari. Akhrajahu al-Bukhari raqmu 4579 wa Muslim raqmu 1647.
وعن بريدة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف بالأمانة فليس منا, mwenye kuapa kwa uaminifu si katika sisi. Man halafa bil amana falaysa minna, mwenye kuapa kwa uaminifu, yani aapa kwa uaminifu alionao, kwamba aapa kwamba yeye ni mwaminifu, kwa hiyo apewe huo mkopo au apewe hicho kitu, aapa kwa uaminifu wake. Man halafa bil amana falaysa minna, mwenye kuapa kwa uaminifu si katika sisi, yani hayuko katika njia yetu ya sawa. Sio kwamba anatoka katika Uislamu, lakini hayuko katika njia ya sawa kwa sababu hakuapa kwa Allah, ameapa kwa uaminifu. Akhrajahu Abu Daud رقم 3253 بإسناد صحيح، وصححه الشيخ الألباني في الصحيحة رقم 94، وكذا صححه الشيخ مقبل الوادعي رحمه الله في الجامع الصحيح المجلد الأول صفحة 91 بعد 200. وعن قتيلة امرأة من جهينة رضي الله عنها أن يهوديا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، Myahudi mmoja alikwenda kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia, innakum tunaddiduna wa innakum tushrikun, nyinyi mnafanya wapenzi, mnafanya washirika na nyinyi mnafanya washirikina. Andadan ni wale wasaidizi, wapenzi. Kwa nyinyi mnafanya wasaidizi na nyinyi mnafanya ushirikina. Taquluna ma shaa Allahu wa shi'ta, mnasema hivyo ma shaa Allahu wa shi'ta, analotaka Allah na unalotaka wewe. Wataqulun, na mnasema wal Kaaba, mnaapa kwa al-Kaaba, naapa kwa al-Kaaba. Faamarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha aradu an yahlifu an yaqulu wa rabbil Kaaba. Mtume akaamrisha masahaba wakitaka kuwa waseme wa rabbil Kaaba, na apa kwa Mola wal Kaaba, sio na apa kwa al-Kaaba. Ile wal Kaaba ina maana na apa, hii wao ni ya kasam, na apa kwa al-Kaaba, sawa ni wa rabbil Kaaba, na apa kwa Mola wal Kaaba, sio na apa kwa al-Kaaba. Wayaqulun ma shaa Allahu thumma shita, na Mtume akaamrisha masahaba waseme ma shaa Allahu thumma shita, analotaka Allah kisha unalotaka wewe, sio washita. Farq baina al-atf bilwawi wal-atf bithumma. Makosa ni kusema ma shaa Allahu washita, hii ndiyo makosa. Lakini ma shaa Allahu thumma shita, hii inafaa. Ile ya mwanzo ni kwamba ni usawa baina unalotaka wewe na analotaka Allah ni sawa, ndiyo ma shaa Allahu washita. Lakini hii thumma ina maana baada ya Allah kisha wewe, hii inafaa, ma shaa Allahu thumma shita. Mtume alikuwa hajui kwa masahaba walikuwa wakisema wal Kaaba ma shaa Allahu washita. Alipoambiwa kwamba wanasema hivi ndipo akawarekebisha. An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah azza wa jalla yanhaakum an tahlifu biabaikum, Allah azza wa jalla anakukatazeni kuapa kwa baba zenu. Inna Allah azza wa jalla yanhaakum an tahlifu biabaikum, Allah azza wa jalla anakukatazeni kuapa kwa baba zenu. Akhrajahu al-Bukhari رقم 6071 بعد 200 wa Muslim رقم 1646. Imekataza kuapa kwa baba, kuapa kwa mama. Na kuna watu wanafanya mpaka sasa maneno haya. Kuna watu ambao hawajui mambo haya, pengine mpaka sasa wanaapa kwa baba zao, wanaapa kwa mama zao. Watu Waislamu wao mpaka sasa wanaapa hivyo, wakati ni makatazo ya Mtume sallam kuapa kwa baba, kuapa kwa mama. وعن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه قال Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man halafa ala yaminin bimillatin ghairi alislam fahuwa kama qal, mwenye kuapa kiapo kwa mila dini isiyokuwa ya Uislamu huyo ni kama alivyosema. Man halafa ala yaminin bimillatin ghairi alislam fahuwa kama qal, mwenye kuapa kiapo kwa dini isiyokuwa ya Uislamu huyo ni kama alivyosema. Yani ametoka katika Uislamu, ameapa kwa kiapo ambacho sio cha Uislamu, ni kwamba fahuwa kama qal, ni kama alivyosema. Ameapa kwa mila isiyo kwa Uislamu, anakuwa ni hivyo hivyo alivyoapia, yeye ni katika wao. Ndiyo maana ya hadithi hii. Akhrajahu al-Bukhari raqmu 1297 wa Muslim raqmu 10 ba'da al-mi'a. Wa an Buraidah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man halafa faqala inni bari'un min al-islam fa in kana kadhiban fahuwa kama qala wa in kana sadiqan falan yarji'a ila al-islami salima. Mwenye kuapa akasema mimi ni mwenye kuepukana na Uislamu. Aliapa akasema inni bari'un min al-islam, mimi ni mwenye kuepukana na Uislamu. Fa in kana kadhiban, akiwa ni mrongo, fahuwa kama qal, yeye ni kama alivyosema, ni kama alivyosema kwamba ameepukana na Uislamu. Wa in kana sadiqan, akiwa ni mkweli, falan yarji'a ila alislami salima, hata rejea kwenye Uislamu hali ya kuwa ni mwenye kusalimika huyo. Wa in kana sadiqan falan yarji'a ila alislami salima, akiwa ni mkweli hata rejea kwenye Uislamu hali ya kuwa ni salima, ni mwenye kusalimika na maneno hayo machafu, maneno ya ukafiri, kwamba yeye ameepukana na Uislamu. Kwa hiyo akiwa ni mrongo, fahuwa kama qal, ni kama hivyo alivyosema, yani kulingana na nia yake hivyo alivyosema. Lakini wa in kana sadiqan falan yarji'a ila alislami salima, hata rejea kwenye Uislamu hali ya kuwa salama. Wa an Abdurrahman ibn Samura radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tahlifu bit-tawaghi wala biabaikum, msiape kwa tawaghi wenye kudhulumu wala kwa baba zenu. Atawaghi ni wale watu madhalim wanaowadhulumu wenzao. Kwa hiyo msiape kwa hao tawaghi wanaowadhulumu watu, wala msiape kwa baba zenu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحلفوا بآبائكم ولا بأمهاتكم ولا بالأنداد ولا تحلفوا إلا بالله ولا تحلفوا إلا وأنتم صادقون. Msiape kwa baba zenu, la tahlifu biabaikum, msiape kwa baba zenu, wala biummahatikum, wala kwa mama zenu, wala bil andadi, wala kwa washirika.
Wala tahlifu illa billah, msiape isipokuwa kwa Allah. Wala tahlifu illa wa antum sadiqun, na msiape isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni wa kweli. Mnapoapa kwa Allah, apeni hali ya kuwa nyinyi ni wa kweli, msiape hali ya kuwa nyinyi ni warongo. La tahlifu biabaikum, msiape kwa baba zenu, wala biummahatikum, wala kwa mama zenu, wala bil andadi, wala kwa washirika na wapenzi wenu. Wala tahlifu illa billah, msiape isipokuwa kwa Allah. Wala tahlifu illa wa antum sadiqun, msiape isipokuwa na hali nyinyi ni wa kweli. Hadithun sahihun. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashrak, mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah amekufuru au amefanya ushirikina. Hii au ni shakun min arrawi. Mtume aidha alisema faqad kafara au alisema faqad ashraka. Man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah huyo amekufuru au amefanya ushirikina.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال لا وأبي، لا وأبي، hapana naapa kwa baba yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma innahu man halafa bi shay'in duna Allah faqad ashrak. Imepokewa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ni kwamba yeye alisema la wa abi, hapana na apa kwa baba yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mah, nyamaza, innahu man halafa bi shay'in duna Allahi faqad ashrak, hakika mwenye kuapa kwa kitu chochote isichokuwa Allah amefanya ushirikina. Qultu wa min hadhihi al-adillati an-nabawiyyati as-sahiha yatabayyanu tahrimu al-halifi bighairi Allah. Kutokana na dalili hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizo sahihi utabainika kuharamishwa kuapa kwa asiyekuwa Allah, kal amana, kama kuapa kwa uaminifu, wal aish, na kuapa kwa maisha, wal milh, na milhi chumvi, washarafi, kuapa kwa utukufu, wal abi wal jaddi wal kaaba wan nabii, kuapa kwa mtume, wal ukhuwa, na kuapa kwa undugu, wasadaqa wazamala, kuapa kwa urafiki, washarafi alaskari, kuapa kwa utukufu wa kiaskari, watalaqi, na kuapa kwa talaka, wa ghairi dhalika, na mengineyo, min duni llah, badali ya Allah. Wa anna alhalifa la yajuzu an yakuna illa billahi wahdahu la sharika lah, kuapa haifai kuwa isipokuwa kwa Allah peke yake, hana mshirika. Tambihun, fa in qala qailun fallahu subhanahu wa ta'ala qad aqsama fi kitabihi al-aziz bikathirin min makhluqatihi, akisema msemaji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameapa katika kitabu chake kitukufu Quran kwa viapo vingi, ameapa kwa vitu vingi katika alivyoviumba, kashamsi, kama jua, walqamari, na mwezi, walleili, na usiku, wanahar, na mchana, wasamai, na mbingu, wal ardhi, ameapa pia kwa ardhi, ila ghairi dhalik, na vitu vingine. Allah ameapa kwa vitu hivi, washamsi wa duhaha, na apa kwa jua na mwangaza wake, walqamari idha talaha, ameapa hivyo. Fayuraddu alayhi, hujibiwa na hurudiwa huyo, bi anna Allah la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Allah haulizwi anayoyafanya na watu wataulizwa. Waqad nahana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam anil halifi bighairi Allah, Mtume sallam ametukataza kuapa kwa asiyekuwa Allah, kama fi hadhihi al-ahadithi sabiqa, kama ilivyo katika hadithi zilizotangulia. Kwa mufassirini wanasema Allah anaweza kuapa kwa chochote katika viumbe vyake. Allah yeye anaweza kuapa kwa chochote katika viumbe vyake kuonesha utukufu wa kitu hicho, lakini sisi hatuna haki ya kuapa kwa hivyo vitu alivyoviapia Allah azza wa jalla. Ukiapa kwa jua tayari umefanya ushirikina, ukiapa kwa mwezi umefanya ushirikina, lakini Allah yeye anaapa kwa chochote anachotaka katika viumbe vyake. Sisi kuapa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tambihun akhar, alhalifu bighairi llahi yu'tabaru shirkan asghara, kuapa kwa si kwa Allah kunazingatiwa ni ushirikina mdogo, si ushirikina mkubwa, ni ushirikina mdogo, ni katika madhambi makubwa. Fa in qama biqalbihi ta'dhimun liman halafa bihi min almakhluqat, asema ikiwa katika moyo wake kuna ta'dhim, kuna kuadhimisha hicho alichokiapia, min almakhluqat, katika viumbe, mithla ta'dhimillah, kama anavyomuadhimisha Allah, fahuwa shirkun akbar, huo sasa ni ushirikina mkubwa. Kuapa kwa asiyekuwa Allah ni ushirikina mdogo, lakini ikiwa katika moyo wake huyo aliyeapa kwa asiyekuwa Allah kuna kukiadhimisha hicho alichokiapia katika viumbe, mithla ta'dhimillah, anakiadhimisha kama anavyomuadhimisha Allah, fahuwa shirkun akbar, kuapa kwake kwa kitu hicho sasa ni ushirikina mkubwa, si mdogo tena, kwa sababu kuna taadhim.
Anaapa na kukiadhimisha hicho, anaapa kwa malaika na anawaadhimisha malaika kama anavyomuadhimisha Allah. Hapo sasa si ushirikina mdogo tena, ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo nafsi ya kuapa kwa asiyekuwa Allah ni shiriki ndogo, lakini kukiwa kuna taadhim, hapo inakwenda kwenye ushirikina mkubwa utakaomtoa mtu katika Uislamu. A'adhana Allah wa iyyakum min ash-shirki al-asghar wal-akbar, wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.